Ni kwa misimu miwili mfululizo timu ya Yanga inatoa kombe la Ngao ya Jamii kupitia mgongo wa Fiston Kalala Mayele. Msimu uliopita Fiston Kalala Mayele aliwafunga Simba goli 1-0. Msimu huu Fiston Kalala Mayele amewafunga Simba magoli 2-1. Hii imekuwa kama kambaki ya goli walilotanguliwa Yanga baada ya Pape Ousmane Sakho kutupia. Mchambuzi wa soka hapa nchini Oscar Oscar alipata wasaa wa kuchambua mchezo huo kwa jumbe mbalimbali tofauti. Kwanza ameanza kwa kuandika hivi: Simba tuna timu nzuri sana, walichotuzidi wenzetu ni ile nguvu ya waganga tu. Oscar Oscar kuishi hapo, akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: mambo ya kusema dabi haina mwenyewe yaishe mara moja, dabi ina mwenyewe na mwenyewe ni Yanga. Oscar Oscar kuishi hapo, akaambatanisha na ujumbe mwingine unasomeka hivi: hivi mna uhakika kweli Simba walikuwa pre-season Egypt? Maana kile kiwango ni kama walikuwa KEKO machungwa. Oscar Oscar kuishi hapo, akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: kama Simba tunataka ubingwa, yule Aziz Ki anatakiwa kupewa lishangazi pale Magomeni mapipa mapema. Oscar Oscar kuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: hivi Simba mlisajili kweli wachezaji au laini za simu? Anawauliza hapa. Akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: Simba walitakiwa kufungwa nyingi mpaka watueleze aliyewapa mwaliko wa mkutano wa kafu ni nani? Oscar Oscar kuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: kwa ubora huu wa Yanga walistahili kuanzia hatua ya robo fainali ya klabu bingwa Afrika. Oscar Oscar kuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: kuna muda makocha huwa mnapenda tuwatukane, unawezaje kumtoa Chama kwenye mechi hii? Oscar Oscar kuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: namuona Israel Mwenda akihama taratibu kutoka kuwa mvulana na kuwa mwanaume kamili. Oscar Oscar kuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: Henock Inonga alistahili red card, Sure Boy alistahili yellow card. Hii ni mara baada ya Henock Inonga kumchezea rafu Sure Boy na kujifanya kwamba yeye ndiyo aliyochezewa rafu, na baadaye refa akaamuru akampa kadi ya njano, lakini Oscar Oscar anasema alistahili red card. Je, una mtazamo gani kwa haya aliyochambua Oscar Oscar kwa komenti zake kuhusiana na mchezo wa Ngao ya Jamii ambapo timu ya Yanga imetoa kombe hilo la Ngao ya Jamii kwa misimu miwili mfululizo kupitia Fiston Kalala Mayele? Acha komenti yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.